Hii ni Mtoro TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih wassalatu wassalamu ala nabiyil amin sayyidina Muhammad Abul Qasim salawatu rabbi wasalamun ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, ni mimi mtumishi wenu Sheikh Ahmed Kandauma kutokea Mtoro TV. Walillahi alhamdu. Ndugu yangu, nikwambie ya kuwa katika historia ya Kiislamu, lakini pia katika kalenda ambayo inatueleza kuhusiana na tukio kubwa miongoni katika tukio kubwa ambalo wanahistoria wakatuambia ya kuwa waliipendekeza jina na kuita Amul Huzni, mwaka wa huzuni, mwaka wa huzuni ambao kuna matukio katika mwaka huo yalitokea, ndiyo maana ukaitwa mwaka wa huzuni. Tukio la kwanza, ndugu yangu, ni katika maisha ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na Mama Khadija ambaye ni mke aliyempenda kwa kiasi kikubwa sana, mke ambaye aliyekuwa na sifa kamilifu za kuwa ni mke, kwa sababu ili uwe mke ni lazima uwe na sifa kamilifu. Wanawake wako wengi sana, lakini je, una sifa ya kuwa mke? Mke we ni msikivu, mke we ni utulivu. Wanawake wako wengi sana, lakini wa leo hawana usikivu, hawana utulivu, wamekosa sifa za kuwa wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpata mke aliyekuwa mtulivu, mke aliyekuwa msikivu, lakini pia mke aliyekuwa mzuri, na kubwa zaidi, mke aliyekuwa na pesa na mali, Mama Khadija. Sasa katika mwaka huo Mama Khadija anakufa. Mama Khadija ambaye alichukua mali zake zote akamkabidhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia alikubali kuwa yeye ni mke. Sifa nyingine hii, Mama Khadija huyu anamkabidhi mumewe Mtume mali. Leo wewe mama, wewe mke, wewe leo wewe mwanamke unaweza kumkabidhi mumeo mali zako akusimamia, akuongoze? Lakini pia Mama Khadija huyu anakubali kuwa yeye msikivu na mtulivu, alafu mume wenyewe aliyomuoa ni mume mdogo kiumri kwake, lakini yeye anakubali hilo, anakubali kuwa mume wangu ataniongoza, na alhamdulillah Mtume akamuongoza katika mfumo uliokuwa mzuri sana. Wewe unaweza mke wewe wa leo uwe na sifa kama za Mama Khadija? Maanake hufikia wakati mume huzunika kipindi ambapo amefiliwa na mke, lakini kuna wengine husema alhamdulillah, afadhali amekufa huyu mwanamke, kwa sababu alikuwa akinipa dhiki, akinipa tabu, akinisumbua kwa kiasi kikubwa sana. Wataalamu wa historia waliuita amul huzni, mwaka wa huzuni. Mtume anafiliwa na kipenzi chake cha ndani ambaye si mwingine isipokuwa ni Mama Khadija. Khadija alikuwa ni mwanamke mkamilifu wa tabia, mkamilifu wa imani, lakini pia mkamilifu wa muonekano. Khadija alikuwa ni mwanamke mashallah mzuri, yani mzuri kwa maana uzuri wa bodi yake nzuri, lakini pia maneno yake ni mazuri, yani lugha yake tamu. Wanawake wa leo, wake wa leo, mna lugha chafu, midomo yenu iko wazi katika kutoa maneno machafu na lugha mbaya. Mama Khadija alikuwa ni mwanamke mtulivu kwa kiasi kikubwa sana, ndiyo maana Mtume machozi yalimtoka, alilia pale ambapo Khadija alipokuwa amekufa katika mwaka ambao ni mwaka wa huzuni wa kufiliwa na Mama Khadija. Khadija amejengewa nyumba peponi na Allah subhanahu wa ta'ala, pale ambapo alipotumwa Jibril na kuambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mwambie Khadija Allah amemjengea nyumba peponi, kwa sababu Khadija alijenga mali zake katika kuupigania Uislamu, Allah akamjengea nyumba peponi. Mtume anahuzunika kwa maana leo hii anakufa kipenzi changu ambaye si mwingine ni Mama Khadija, na hakuna msiba wenye kuumiza sana kama msiba wa mke au mume ambaye aliyekuwa na imani, aliyekuwa na mapenzi, aliyekuwa na utulivu, aliyekuwa na kuheshimu, aliyekuwa akikuhurumia. Maana yake anapokufa huzuni yake inakuwa ni kubwa kwa kiasi kikubwa sana. Mama Khadija anakufa katika mwaka huo, haikupita muda Mtume anakuja kufiliwa na ammi yake ambaye ni baba yake mkubwa, naye pia anakuja kufa. Baba mkubwa alikuwa akimpenda sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yani mapenzi yake kushinda hata mapenzi ya watoto wake, mapenzi ambayo yani hata vitu alikuwa akionyesha katika kumkirimu sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia alikuwa ndiyo mtu ambaye alimchukua Mtume na kwenda kumfundisha masala ya kibiashara. Lakini kuna siku moja lilitokea tukio la ajabu kabisa. Makuraishi walikuja wakamwambia ami yake, baba yake mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tupe mtoto wa ndugu yako. Sisi utakapotupa mtoto wa ndugu yako tunakwenda kumuua, lakini sisi tutakupa mtoto wetu wewe ukaishi naye. Baba mkubwa akasema, niwape mtoto wa ndugu yangu mkamue, na nyie mlipe mtoto wenu kamlee. Tokeni hapa, acheni kabisa, acheni kufanyia jambo ambalo mimi siwezi kukubaliana nalo. Alipokuja Mtume akamwambia, endelea na kazi yako, si kazi nyingine isipokuwa ni kazi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ammi yake, mapenzi yake, huruma yake, heshima yake, thamani yake ilikuwa ni kubwa sana kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mtume anafiliwa na watu wawili ambao ni watu muhimu sana katika maisha yake. Ndiyo maana wataalamu wa historia wakauita kuwa ni amul huzni, ni mwaka wa huzuni. Baada ya mwaka huo sasa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjalia Muhammad safari ya Isra na Mi'raj. Kisa cha Isra na Mi'raj ilikuwa ni sababu ya kumtuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na majozi ambayo aliyokumbana nayo. Lakini pia kuna tukio la kupigwa mawe la Taif. Mtume alipigwa mawe Taif baada ya kupata misiba hiyo. Ndugu yangu, amul huzni, mwaka wa huzuni, ni kiasi ambacho Mtume alipata na dhiki kubwa sana, alipata na tabu kubwa sana. Naamini ya kuwa na wewe pia inawezekana kuna mwaka kwako au kuna miaka umepitia huzuni kubwa sana katika maisha yako. Ndugu yangu, amini ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokupitisha katika mambo hayo, tambua ya kuwa kuna kheri anakuja kukuletea. Kwa nini? Inna ma'al usri yusra, baada ya dhiki faraja. Tabu yote unayokumbana nayo katika mwaka wa huzuni, tambua ya kuwa faraja haiko mbali, na ndicho ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakutana nacho katika safari ya Isra na Mi'raj. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimi nawe tuwe ni watu ni kusikiliza maneno na kuyafanyia kazi. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.